Hello ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wapenzi na wadau wa Next Level Studio Kurubwezi Family, mashabiki wa Vasco DJ. Kwanza kabisa ni washukuru sana kwa kunipa kibali cha kunisikiliza, lakini pia niwakaribishe katika Dude Smart Bomba Fantastic Balaa, kitu wanakiita Shaadi, ndoa ya mateso, kutoka familia na mitaa ya Kurubwezi Family Next Level Studio kali kwanza. Kama kawaida waga tufanye makosa. Ni bonge ya story ambayo naamini kabisa kwamba itakugusa vilivyo, kwa sababu ina story ambayo ina mashiko na mafundisho mazito, hususan kwa mabinti na vijana ambao wanatarajia kuingia katika maisha ya ndoa. Eh bwana, nambari ya Vasco ni 0712311961. Waweza nipigia nambari hiyo kibiashara tu, bila kusahau kwamba waweza pia karibia pale Kariakoo, mtaa wa Likoma na Magira, uipate ngoma ya Shaadi, bila kusahau Naina, Mari Chui na kazi zingine kali za Next Level Studio Kurubwezi Family. Karibu and enjoy katika sehemu ya kwanza ya Shaadi, ndoa ya mateso. Inaanza namna hii, twende sambamba.
तुम्हारे लिए दवाई लाया हूं।
Haya, katika sehemu ya kwanza tunaanza na binti mrembo anamwita Jamvi, akiwa peku peku, mwenye hofu na mashaka mazito, kwa sababu alikuwa anakimbizwa na watu wasiofahamika ambao kwa hakika walikuwa hawana la lengo jema na yeye. Binti anakimbia jaribu kuokoa maisha yake. Huwezi amini mambo haya. Mbaya zaidi ni kwamba ni kando ya mji kabisa ambako hawezi kupata msaada wa mtu yeyote. Alikimbia, mwisho wa siku alifika katikati daraja. Mara pap alishangaa mbele kuna gari ambayo ilikuwa imemzinga. Hawezi kwenda mbele, atakamatwa. Hawezi kurudi nyuma, atakamatwa pia. Hawezi kuruka kwa sababu ni daraja refu, hivyo akiruka atakufa. Alishuka jamaa mmoja ambaye ni mtanashati tajiri, kaanza kumsogelea kwa madoido mazito mno. Binti baada ya kumwona mtu mwenyewe alipatwa na hofu, kwa sababu huyu mtu ambaye anakuja mbele ya upeo wa macho yake ni mume wake wa ndoa, ni mkatili, hakunaga mfano. Yaani ni bora arudi kwa hao wanaume ambao walikuwa wanamkimbiza kuliko huyu ambaye anakutana naye mbele.
Relax.
Relax.
कितनी बार समझाया तुम्हें, तुम ऐसा क्यों करती
Haya mambo gani mke wangu, unafanya jogging, mazoezi ya viungo usiku, alafu uko pekupeku, si utaumia?
हो? वक्त देख कि 11 बज चुके हैं और तुम
Hivi hujali kuhusu mwili wako, hujali kuhusu afya yako?
No more jogging now.
Okay, utafanya normal jogging, utafanya mazoezi ya kawaida ya viungo sasa.
आओ कम।
Okay, twende. Wale watu wakarudi, ni walinzi wa huyu jamaa. Walikuwa wanamkimbiza kwa sababu alikuwa anafanya jaribio la kutoroka, yani kumtoroka mume wake wa ndoa, kwa sababu alikuwa yamemshinda, yamemfika hapa. Haya, akamrejesha nyumbani katika gereza la Guantanamo. Maana hii ni nyumba nzuri, lakini ni mfano wa gereza.
चलो।
Chalo, twende.
अरे इतना क्या सोच।
Oi, si nimekuambia kwamba tutoke? Twende ndani.
अच्छा बाबा, I promise,
Okay, sitakudhuru na kuahidi.
साथ में चलेंगे jogging.
Nitakuhudumia vizuri, nitakuanzishia taratibu wa kupiga mazoezi ya viungo ya kukimbia asubuhi asubuhi, sio kukimbia usiku hivi. Ana mdhi yake, anajua kabisa kwamba alikuwa anataka atoroke, si kwamba alikuwa afanya mazoezi ya viungo. Lakini binti anashindwa kukanyaga chini kwa sababu ameumia vibaya.
God, अभी भागोगी?
Oh my God. Kumbe mguu wako umeumia.
एक minute,
Hebu subiri kwanza.
let me catch you.
Let me catch you, ngoja nikubebe.
शादी के पहले दिन
Nasema ndoa bwana inajengwa kwa upendo, uaminifu, kupendana, lakini sio kukimbiana.
उठा कि तुम मुझसे बात।
Wewe uliapa siku ile ambayo tunazunguka moto wa Agni Kundi raundi 7 kwamba utakuwa na mimi. Leo vipi unanikimbia?
बैठो, I get you medicine.
I'll get you medicine. Ngoja nikufanyie mpango wa dawa. Huyu jamaa wanamuita Viraji na binti wanamuita Jamvi. Kwanza ikabidi aweke songe lake ambayo analipenda kweli jamaa. Dao. Akaenda kuandaa msosi.
आज फिर से खाना नहीं।
Okay, unapotengeneza msosi lazima upate burudani ya muziki. Weka muziki wake huo. Hum tumse pyare kitna ya humne hi jante, kwamba sijui ni kiasi gani cha upendo ambacho nakupenda, lakini mwisho siku bila wewe najikuta siwezi kuishi. Lakini huwezi amini mambo haya. Ameweka wimbo romantic kweli, lakini kile anachokifanya ni tofauti na maneno ya wimbo. Yaani binti amemfunga, kamfunga funga mikono na miguu, alafu yeye Anakula zake yai mdogo mdogo, hana shida. Sasa binti alilia sana Janvi, mwanaume gani huyu ambaye nimeolewa naye? Anakula yai. Ni Viraj, lakini pia waweza muita Carlos Carlos kwa sababu roho yake ni kama Carlos yule wa Hollywood. Alivyomaliza kula yai, kaanza kunawa zake pale mikono taratibu. Kumbe pembeni alikuwa ameweka chuma fulani ambacho alikuwa anakipasha moto. Kumbuka alimwambia I'll get you medicine, nitakufanyia mpango wa dawa kwa sababu umeungua miguu, umeumia miguu yako. Sada wenyewe Mungu wangu. Eh bwana. Binti anaangalia kuamini kile ambacho mume wake anakuja nacho. Kitu kinang'aa, kinameremeta. Huyu ndo Viraj. Kasimama pale namsomea.
तुम्हारे लिए दवाई लाया हूं।
Alisema hii ndo ile dawa yako. Mungu wangu. Ya moto. Jaribu kuongea kama mume wangu, naomba unisamee usinichome, lakini wapi? Akawa anamsogelea. Huyu jamani psycho. Psycho ni mtu ambaye ufahamu wake wa akili kama umecheza kidogo. Eh bwana. Hapana, usinichome. Alimchoma. Say.
दर्द हो
Vipi, inauma?
जान तो फिर क्यों कर
Mimi nilikwambia mimi ni mume wako, hutakiwi unikimbie. Inabidi unipende, univumilie kama ambavyo mimi nakuvumilia.
दूर जी पाऊं
Sasa kwa nini unanikimbia, unanilazimisha nikuadhibu?
तुम्हें खोने से?
Naongea kutoka moyoni, nakupenda kweli. Choma tena. Choma tena. Hayo ndio ilikuwa maisha ya binti kila siku ambayo alimfanya mpaka akimbie, ajaribu kukimbia, lakini mwisho wa siku haikusaidia kwa sababu amekamatwa kwa mara nyingine tena. Hii kweli ni ndoa ya mateso, ndoa ndoano. Binti anakumbuka masiku ya mwanzoni, kipindi jamaa ndo anamnyepia nyepia nini na anamsumbua, amemwachia picha yake. Basi mdogo wake akawa amekuja kumpora picha wadogo zake. Tena picha yangu bwana, tena picha ya mchumba wangu. Wanakimbizana. Baba na mama wakaona binti yao amechukia.
Janvi बेटा,
Asema Janvi bita, Janvi mwanangu, sasa unaingia katika maisha ya ndoa muda sio mrefu, maisha ambayo yana furaha sana.
जन्म में लिए जमाने
Mungu ameweka furaha katika maisha ya ndoa, kama ambavyo unaona mimi na baba yako.
उसने
Ukibahatika kupata mwanaume bora utafurahia maisha ya ndoa.
हाँ, वो सिर्फ संस्कारी नहीं है, खानदानी
Sema usiwe na mashaka mwanangu, kama ambavyo unaona mimi na mamako tunaelewana pia.
देखेगी जाएगी।
Na wewe ukienda kwa mume wako inabidi uwe msikivu kama usema tumekulea. Sawa Janvi?
है। अब अगर तू हाँ बोले तो बात आगे बढ़ाएं।
Basi baada ya kupewa maneno yale ya kupewa moyo na mawaidha hapa na pale, kama amemkumbatia mama. Mama alimwambia najua unatamani uingie katika ndoa hivi siku mbili tu.
का तुझे बहुत प्यार।
Haya, ilikuwa ni kumbukumbu. Narejea katika maisha ya sasa. Asubuhi sasa.
Good morning जान।
Good morning Janvi, habari za asubuhi Janvi. Yaani kamwacha vile vile alivyomfunga funga mikono na miguu na mdomo pia kampiga gagi. Ndio anamfungua mdomo sasa toka jana saa 6 usiku. Sasa alimchoma vibaya kweli. Chake kimgusa, binti anaumia.
बहुत दर्द हो रहा है।
Vipi, inauma sana?
एक minute.
Ik minute, subiri kwanza. Binti akaogopa, akajua hata kumuongezea. Kaja kuchukua sio mani maspiriti manini madawadawa mathirap.
ओह,
Oh. Kaanza kumpaka.
तुम्हारे जख्म पर फिर भी
Sema hii itakutibu. Itakutibu haraka sana kwa sababu umepata mume bora.
लेकिन मेरे जख्मों का क्या?
Lakini siku nyingine kama ukirudia kukimbia, nitakuchoma tena na tena.
दिखते ही नहीं। यहाँ पर
Mimi nakupenda, upo hapa, upo moyoni.
मुझसे दूर जाती हो ना,
Wanipenda toka moyoni? Kama ninavyokupenda?
it hurts.
Kama unanipenda basi usione nikimbia. Say. Vipi?
Promise me कि तुम मुझे कभी
Wani promise kwamba utakuwa na mimi milele tu nikimbia tena? Say.
Promise.
Promise.
Toa ahadi kwamba utanikimbia. Huko anaminya miguu.
Good girl.
Oh, good girl. Baada ya kuitikia akasema msichana mzuri.
तब तक मैं तुम्हारे लिए चाय बनाता।
Okay, basi ngoja nikuandalie chai yako.
अरे जाओ भाई।
Jamvi, mbona shtuka?
Sorry,
Sorry, sorry, sorry, mimi ndo nilivyo, usiniogope bwana. Mimi ni mume wako eti, kwa nini unaniogopa? Karibu. Sogea, sogea.
girl.
Utaanguka. Wapi unaenda? Bafuni?
जल्दी वापस
Basi ngoja nikupeleke nikusindikize.
Go.
Taratibu, nenda, nenda. Bafu lile pale. Binti anaenda kunawa uso, kunawa mikono ili apate chai. Anajitazama sura yake vile jinsi alivyokuwa. Anakumbuka siku za nyuma kidogo, kipindi yupo college, yuko chuoni.
अरे यार, मेरा मतलब ये था कि आगे
Anaambia kwa maana hiyo umeamua kuingia katika maisha ya ndoa, si ndio?
बच्चों को पढ़ाएगी।
Basi utafurahia. Anasema ya.
पापा ने मेरे
Unajua babangu na mamangu vile ambavyo wanaishi kwa furaha, na mimi pia maisha yangu ya ndoa yatakuwa ni maisha ya furaha. Ndoa ni jambo la heri, mimi sipendi kurukaruka. Ndio maana wazazi wangu wamenilea katika maadili mno. Sasa nimepata mwanaume bora ambaye ananipenda, nitaolewa.
सोच के रखा होगा कुछ अपने
Lakini watu wanasema kwamba ndoa zina changamoto nyingi sana.
होना चाहिए तेरा हस्बैंड। बस
Kweli upo tayari? Asema mimi nipo tayari. Ndoa ina changamoto, lakini mimi naamini kama ukimpata mtu ambaye ni bora, mume bora, mwenyewe lazima uenjoy maisha ya ndoa.
मेरी बात समझ जाए।
Sema haya, lakini mwisho wa siku usije kuanza kutupigia simu, wewe unapigwa mara hivi mara vile.
मतलब
Mimi mwenzako kuolewa hapana.
चाय
Mpaka nimalize dream zangu zote, niajiriwe, niwe na maisha yangu, nitakuwa na mwanaume ambaye nitamchagua mwenyewe.
Toast पे बटर भी लगाए।
Lakini kukaa kwa mwanaume eti kumtegemea kila kitu, mimi sitaki. Mimi nataka mwana Jamvi mara kaitwa, maana mawazo alikuwa mbali kweli. Alikuwa anakumbuka. Mungu wangu. Wewe kunao unachukua dakika 2. Angalia saa ulivyochelewa.
पूरे 10 मिनट हो गए।
Ina maana ndo dakika moja hiyo.
बार का
Umetumia dakika 2 baada ya dakika moja ambayo nimekupatia.
हाँ, क्या कर रही थी पूरे 3 minute?
Eh? Wewe unataka mimi nikudhuru kwa mara nyingine, si ndio?
वो
Hapana. Bo nini? What? Oh, okay. Yaani jamani kichaa kweli.
आओ, ने अपनी प्यार
Au. Sasa nimekuandalia chai kipenzi changu.
तैयार रखा है।
Chai nzuri, kuna yai, kuna mkate. Kuna chai yenye viungo vitamu kweli kwa ajili yako.
चाय
Hii hapa chai yako.
लो,
Chukua.
पियो।
Kunywa.
चीनी कैसी?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Good,
Okay, kunywa sasa.
excellent, every
Excellent, vizuri. Sasa nataka ufinish everything.
okay.
Unywe chai yote na kila kitu umalize.
चलो मैं चलता हूँ।
Nakupa dakika moja wewe umalize kila kitu.
You know what?
Najua chai ya moto, lakini unajua nini?
तुम्हें छोड़कर जाने को बिल्कुल
Wewe ndo kipenzi changu. Wewe ndo wa kwangu, huwezi kunikimbia.
ना करें, जरूरी मीटिंग है।
Okay, zingatia muda ambao nimekupa.
Good bye जानू।
Goodbye Jani, natoka kidogo. Lakini hiyo chai ni dakika moja umeimaliza. Say. Amemwaga. Anaweka ile kisosi chini, akamshtukia. Kumbe naondoka, nataka wache kunywa chai. Kaanza kurudi. Say. Au. Kaja kumsimamia.
लिए जा रहा।
Haya, kunywa sasa.
All the best नहीं कहोगे?
Na kutakia kila laheri.
All the best.
Basi akamwambia bibi anakutakia kazi njema. Okay.
मैं बाहर से दरवाजा,
Mimi naondoka.
तुम भी
Lakini kama ukijaribu kufanya jaribio la kutoroka au kuwasiliana na mtu yeyote nje ya nyumba hii,
वो क्या और लोगों की
nitakufanyia kitu ambacho utaniona mimi ni mbaya. Mimi sio mbaya, lakini wewe ndo unaifanya mimi niwe mbaya. Kwa hiyo fuata sheria zangu mama. Sawa eh? Bye bye. Anaenda kazini. Sawa. Sasa hii ndoa ndugu yangu, kama upo na Adolf Hitler, ndoa gani?
Akiondoka anamfungia mlango. Yaani amwachi hivi hivi, ana lock mlango kabisa, fungua anaondoka nayo. Yeye ni ndani, kila kitu ndani. Walinzi anampigia saluti.
अगर कोई बाहर से अंदर गया,
Ulifanya uzembe jana mpaka akawa amekimbia. Mna bahati mlimkamata, lakini pia huo ni uzembe, siku nyingine nitakunyonga. Nitakunyonga. Nyewe mnamwacha mtu mpaka anakimbia.
Good boy.
Oh, mvulana mzuri wewe. Anamsifia mbwa. Yaani bora mbwa kuliko hao walinzi. Jamaa mshenzi kweli. Ikabidi akwe gari yake taratibu anasepa. Nyumba yake ni kali nzuri, ni tajiri moja mkubwa mno, a business tycoon, lakini anakaa kando ya mji. Ni masafa, yani hapa hata kama una nyongo anaingiwa na majambazi hakuna kukusaidia. Labda wapigie simu security. Binti anashindwa hata kutembea. Mara akawa ameiona picha yao ya ndoa. Da! Enzi hizo jamaa anampenda mahaba moto moto.
वो एक्चुअली मुझे
Anakumbuka ile siku ambayo ndo ya uchumba sasa.
नहीं आता है,
Sema kikweli Jamvi, nimetokea kupenda sana.
लड़की दोस्त नहीं बन पाई। पहली है जो
Yaani nikikutazama, yani da, roho yangu inakuwa kwatu.
देखिए
Tazama, mimi nina kila kitu, nina pesa na nini, lakini hivi vyote havijanipa furaha.
ना नहीं,
Wewe tu pekee ndiye ambaye utatimiza furaha yangu.
आज मैं आपसे एक वादा करना चाहता हूँ
Nitakufanya kila jambo ambalo utapenda, kila jambo ambalo utakufanya iwe na furaha pia. Naahidi mimi nitakuwa ni furaha kwako, nitakuwa na faraja kwako, na utafurahia maisha ya ndoa kuliko mwanamke yote yule duniani, nakwambia.
पूरी कि आपकी जिंदगी में मेरे अलावा और कोई नहीं होगा।
Maisha yangu bila kipenzi changu sio kitu.
Promise that.
Na kuahidi cho jambo, hilo jambo. Anakumbuka ile ahadi ya uongo da. Akaitupa picha yenyewe kule. Maisha yamekuwa ni ya kifungo, ya manyanyaso, mateso, tofauti na vile ambavyo walitarajia kwamba ndoa ni sehemu ya furaha.
एक सूना सा घर है,
Sasa akawa anajiuliza nini sasa maana ya furaha ya ndoa?
भरे हुए
Watu wengi huwa wanaingia katika maisha ya ndoa ili wapate furaha, wajenge familia zenye upendo na amani.
जहां देख का जश्न है,
Pia uweze kutimiza dhumuni la Mungu la kwamba watu inabidi waishi kwa amani.
मुस्कुराहट। माँ ने जो परी
Lakini mwisho wa siku mimi nimeingia katika ndoa ambayo ipo tofauti kabisa na vile ambavyo watu wanasimulia maisha ya ndoa.
वो झूठी थी नहीं जिससे कहानियों का सहारा मांग सकती।
Ina maana stori yangu ya upendo na inakuwa ya machungu kiasi hiki.
लिखी सी चिट्ठियां हैं,
Maisha yangu naishia katika hili gereza, katika kifungo hiki.
लेकिन वो खून ही नहीं जिससे स्याही उधार।
Lakini mbona kuna wengine maisha yao ni ya furaha?
दर्द का ऐसा
Kwa nini mimi mume wangu anipendi?
ही नहीं
Kwa nini ananipiga, ananitesa, ananyanyasa?
दुनिया में हूँ
Kweli katika hii dunia nakwambia kuwa uyaone.
और न जिंदगी से मौत मांग।
Maisha yangu sasa yamekuwa kama nipo gerezani, gereza ambalo hakuna mtu wa kunisaidia. Da. Basi binti katika mawazo mazito, nini afanye? Yule ndio ilikuwa sehemu ya kwanza kabisa ya moto mnene wanauita SHAADI na Vasco DJ Kurubwezi Family. Hii ni advertise tu jinsi ambavyo itakavyokuwa katika next episode ya pili. Twende sambamba, mambo ni moto, mambo ni fire. Huu ni mwanzo tu.
Virat please please उसे हटा दीजिए, मुझे बहुत डर लग रहा है। मारिएगा मत।
You realise आज हमारी सुहागरात और इस कॉकरोच की वजह से सारा,
आप सिर्फ उसे बाहर कहीं फेंक दीजिए।
इससे अगर बाहर फेंक दे तो ये हमें फिर से डिस्टर्ब करेगा। इसका तो कुछ इलाज करना पड़ेगा मुझे।